Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, na kukaribisha tena ndani ya Bunge la Mwananchi Chokaa. Kumbuka kwamba basi Bunge la Mwananchi Chokaa liko katika eneo la Mihango. Vile vile basi hapa niko na Malago mwenye ambaye ni PA wa Mheshimiwa Brian. Brian mwenye ambaye anagombea kiti cha MCA katika eneo hili la Mihango. Karibu sana ndugu yangu, kajitambulisha kwa jina kwanza kabisa.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Peter Malago, mimi ni mkaaji wa hapa Mihango, na sasa mimi ndiye niko na Mheshimiwa Brian. Brian anataka kuokoa watu wa Mihango Ward.
Yes.
Yes.
Na ni sababu gani ilikufanya kama wewe Malago ukaamua kwamba wache usimame na huyu Mheshimiwa Brian, kwa vile kuna zaidi ya watu zaidi ya 19, mbona uliamua ni Brian peke yake?
Basi hiyo ni swali nzuri sana. Tumekaa hapa Mihango for so many years na tumekuwa na one leader. Hata mtoto akirudia shule kila wakati sio jambo muhimu sana kwa mzazi.
Yes.
So tumeamua round hii tuchukue Gen Z ambaye ni Brian aokoe watu wa Mihango Ward, na bado tuko na mambo mingi, especially kipande ya Chokaa tumekosa fresh water for so long.
Yes.
So Mheshimiwa Brian atatatua hiyo na mambo ya vijana kupata ajira. That is why niliamua na timu yangu to support Brian kwa hii uongozi wa Mihango Ward 2027.
Na huyu Brian amekuwa akisikika sana kwa mitandao mahali, kila mahali, kila mahali, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hawamjui. Je, unaweza waelezea umuhimu wake ama mahali anapatikana ama anaweza kuja bunge siku gani?
Brian ni mtu ambaye hajajificha na Brian anapatikana kila wakati na namba yake iko hata iko kwa mtandao. Tuko na WhatsApp group pale, tutajaribu kuadd watu na admins waendelee kuongeza watu. Brian amefanya mambo mingi. Ukienda kule kipande ya Chokaa, ukienda kwa vijana wa bodaboda wanaimba Brian kwa sababu ya matendo yao. Kuanzia next week tutaanza kujenga shed kutoka pale Hurlingham Police Station tukuje kwa hizi stages zote za bodaboda. Wa Santon hapa tuliongea nao jana na next week watamwagiwa lori ya mchanga ile yenye double ile kubwa kwa hii kiwanja pale mwisho waanze kuuza mchanga. So Brian amesimama na vijana kila kona. Vitu yenye tunaongea hivi kwa media si vitu za PR, ni vitu za ukweli na zitatendeka, na tumeanza kutembea. Hata sasa tumetoka kipande wa mawe mbili kukutana na wamama 100 na wazee 100. Tumefanya mkutano huko vizuri, na Brian anaendelea kujulikana kwa ground na matendo yake.
Kama wewe mwenye ambaye uko karibu zaidi na mheshimiwa, je, katika eneo hili la Mihango kuna watu wenye ambao wako na talanta mingi? Kama wewe mkaribu wa mheshimiwa, je, kuna hatua mumepiga ama ni pendekezo gani mko nalo katika watu wenye ambao wako na talanta mbalimbali?
Uko na swali mzuri sana, ni kama umewasiliana na mheshimiwa ama umesikia dream yake ama manifesto yake. Mheshimiwa, kitendo mmoja yenye ameanza nayo ni hii, unaona sahii hao vijana wote sahii kama wangewekewa hii mambo ya mpira hii ball, sahii wengine ungepata kama wanaokota machuma wakienda kuuza kwa scrap. Na sahii watu wote, si mmechoka vijana? Vijana sahii wako kwa ball, wanacheza ball na hii tournament Brian ndiye ametoa. Ukitoka hapo kuna baadhi ya vijana wengi jana tulipewa list yao, wengine ni wasanii. Wengine unapata mtu amejua ku create content. Wote sahii wako kwa under Brian. Brian anaangalia mambo yao na ana promote financially na pia kwa advice.
Bila shaka basi Malago, ningependa ukaweze kumalizia ukaombee mheshimiwa kura kutoka kwa wananchi wenye ambao wanatutazama pale, ili siku venye ambavyo tutazidi kupatana tutaendelea kuuza mheshimiwa zaidi. Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu, mimi sina sipigi kifua kwa njia yoyote. Mimi naomba kura kwa nyenyekevu kwa watu wa Mihango Ward kutoka Chokaa mpaka pale Astral mpaka kule Bantu mpaka kule Sutas, Mihango Ward yote kwa hizi polling station zetu, naomba kura watu wa Mihango, muamuke asubuhi na tuokoe Mihango, tuchague Brian kwa amani, bila vita, bila fujo. Brian ni kidogo mdogo, kijana mdogo na bado ni mwecheche.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kutoka hapa Bunge la Mwananchi Chokaa. Mungu azidi kuwa nanyi.